Na mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Zimesalia saa chache kabla ya kuanzishwa kwa mfumo mpya wa bima ya afya ya jamii kunradhi, inayojulikana kama SHIF, huku Wizara ya Afya ikizindua vifaa vya matibabu katika kaunti nne za kwanza. Haya mtazamaji, yanajiri huku Wakenya wakilalamikia ugumu wa kujisajili kwenye bima hiyo ambayo utekelezaji wake umepangiwa kuanza kesho Jumanne. Mwanahabari Zainab Ismail anaarifu.
Waziri wa Afya Deborah Barasa aliongoza uzinduzi wa malori yaliyobeba vifaa muhimu vya afya kutoka makao makuu ya KEMSA kuelekea kwenye kaunti hizo nne za kwanza katika utekelezaji wa mpango mpya wa afya wa SHA.
I can now say the former NHIF because starting tonight, midnight, there will be no more NHIF and we shall have SHA.
Raise issues.
Bungeni alipofika mbele ya kamati ya afya inayoongozwa na mbunge wa Endebess Daktari Robert Pukose, Waziri Deborah alikuwa na wakati mgumu kueleza namna Wakenya wenye kipato cha chini watakavyokatwa pesa chini ya bima hiyo mpya itakayochukua mahali pa ile ya NHIF.
As the process of recruitment of the
People who are self-employed or in informal employment, are they also being means tested? And if so, are we sure now the link between if you self means test, you send it, how does the payment follow? What is the link between what you get and what you pay?
So for the means testing, when you are in informal, you are not employed, what happens? You're given and you do a means testing. Once it's done, it will determine your income bracket, and based on that, then you will be told to pay a certain amount. If unable, then we have insurance premium funding. So that is what we envision, that every month they will be able to deduct from what you're getting. So it will be almost similar to the people who are employed. Now, the means testing,
Where are you deducting from?
Deduct from where the woman works in my shamba, where are you deducting?
Because the lady who is working in my vice chair's shamba and is earning that much, how are you going to deduct it?
Where are you deducting?
It will be similar to the Hustlers Fund.
How?
How?
It will be Fuliza. It will be alone. Fuliza kind of.
Why should you pay them
But 0% interest.
How will you deduct it?
You know what Tomorrow this thing just be NHIF.
From M-Pesa? Or how?
Yes.
Licha ya mashaka yaliyoibuliwa na wabunge, Barasa amesema kuwa serikali iko tayari kutekeleza bima mpya ya afya ya jamii ya SHIF. Zainab Ismail, NTV.
Get to see.